E bwana, Rick Media tupo kwenye viwanja vya Saba Saba jijini Dar es Salaam leo ikiwa ni tarehe 3, bado siku 4 tufike kile kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyabiashara nchini Tanzania Saba Saba, na moja kati ya watu ambao wameamua kuileta biashara yao hapa ni Malkia Karen ambaye siku hizi bana anauza JUICE bana. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Salama kabisa.
Hongera sana. Hii kitu inaitwa Malkia Candy Blast
Yeah, Cane Blast sugar cane juice, JUICE ya miwa.
pekee.
Pekee, murwa kabisa.
Kwa nini hujaamua kuongeza JUICE zingine hapa?
Kwa hapa ingekuwa usumbufu kwa sababu water system sio nzuri, hamna mabomba, kwa hiyo inatakiwa kuwe na JUICE za matunda kidogo zinahitaji usafi na vitu kama hivyo, kuosha vyombo. So kwa sababu hichi ni kitu ambacho nimeanza nacho, acha ni stick na hichi kwanza.
Okay.
Yeah.
Hivi ni mara yako ngapi kuja Saba Saba au kwenye maisha yako hujawahi kuja Saba Saba kwanza unasikia?
Maishani mwangu kuanzia kishule shule tulikuwa tunakuja sana sana Saba Saba, na mimi ni mhanga mkubwa kabisa wa maonyesho.
Okay.
Kwa nilikuwa nakuja mara kwa mara, yeah.
Okay.
Yeah.
Zamaradi ndio ameorganize hii kitu, right?
Yeah.
Hivi wakati anakupa idea kwamba Karen bana kuna kitu hiki au mwenyewe ndio ambao ulimfuata wewe, baada ya kusikia Zamaradi anaandaa kitu kama hiki ulikuwa na mawazo gani au
Ilikuwa kama fursa kwangu, kwa hiyo ikabidi nishike simu nimpigie, lakini licha ya kumpigia tu kumfuata, nikamwambia na mimi pia nahitaji platform kama hii kwa sababu ni ngazi kwangu, itaniwakilisha kwa mashabiki zangu zaidi na zaidi. Na akasema ni kitu kizuri, kama una uthubutu basi fanya kweli.
mashabiki wakija hapa washangai kweli, ananihudumia Karen, unahudumia mwenyewe, right?
Yeah, mimi niko mwenyewe nafanya kabisa, nahudumia.
Mashabiki hawakushangai kweli?
Ndo lengo la kuleta wasanii hapa ili mashabiki wakukute, wafurahi, wapige picha na wewe, lakini pia ukiachilia mbali mziki kuna kitu kingine kipi labda unachokifanya, wanahitaji kujua maisha.
Okay.
Yeah.
Wadada wengi bwana wamekuwa kama vile wanaona noma kufanya biashara za hivi za labda biashara ndogo ndogo kama hizi. Unaona kama vile kama watu wanakuchukulia poa hivi. Wanasema wenyewe wanalinda brand.
Inatakiwa iwe hivyo, inatakiwa mtu akuchukulie poa mpaka pale ambapo ataona umepiga step kubwa ndo ataanza kushtuka. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na kitu kizuri sana mtu kukuchukulia hivyo, lakini mradi wewe una plan yako, una lengo lako kichwani kwamba mwisho wa siku mtu anichukulie hivi, lakini kuna step ambayo mimi nimewekea kichwani.
Okay.
Yeah.
Ulivyoanza hii biashara yako, marafiki zako wale masista du, kwa kushangaa Karen wewe superstar unafanya biashara ya miwa wewe.
Huwezi amini, watu wangu wa karibu ndo wamenipush sana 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 kuendelea na hichi kitu na kutokukichukulia poa. Kila mtu ananiambia unajua hii unaidharau, lakini itakuletea impact kubwa sana, huwezi kujua. Yeah.
Mpaka sasa imeshapitiliza kwenye malengo yako au bado upo kidogo unajisogeza sogeza?
Kiukweli sisemi uongo, sitanii, malengo yangu yamefika na yamepita. Sitanii. Yeah.
Tutegemee makubwa zaidi kupitia Malkia Candy Blast.
Yeah, tutegemee makubwa zaidi na zaidi. Watu wameuliza kuhusu JUICE za matunda. Kiukweli mimi nimependa kufanya hii kwa sababu ni ya kipekee, ni ya utofauti.
Okay.
Wapo watu wengi ambao wanafanya JUICE, kuna kina Mark Juice, kuna kina Zanana, my brothers, my sisters. Kwa hiyo mimi nimeona ni stick kwenye JUICE ya miwa kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa JUICE ya miwa.
Okay, sawa bwana, sisi tunashukuru. Ngoja sisi tuendelee kutembea kwenye mabanda mengine ya ma celebrities ambao wao wameleta biashara zao hapa. Hongera sana kwa kile ambacho nakifanya, dada mzuri, superstar, lakini mwisho siku unafanya biashara ya kuuza miwa hapa, kuuza JUICE ya miwa, right?
Shukran, shukran.
Poa poa, enjoy.
Hamna noma.
Bwana, Rick Media tuko Saba Saba. Lengo kuu ni kuja kuangalia vitu ambavyo watu wanavifanya hapa, haswa wasanii ambao safari hii mwaka huu 2020 wameamua kujiorganize chini ya Zamaradi Mketema ambaye yeye ameweza kuorganize celebrities tofauti tofauti ambao wana biashara zao waje hapa kwa ajili ya kuonesha sasa kwa watu, instead ya kuanza kutumika kama brand ambassadors, sasa hivi watangaze biashara zao. So tumetoka kwa Malkia Karen, tunaelekea sehemu nyingine pia kwa ajili ya kuangalia kuna kitu gani kipya. Mastaa wako wengi sana hapa, mastaa wote ambao unafahamu wewe, asilimia 90 ya mastaa wana biashara zao hapa. So stay connected with us kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 15, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Drop Zone Technologies, wauzaji wa laptops, computers aina zote. Instagram wanapatikana kama Drop Zone TZ.